Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kweli kwa kupata nafasi ya kusimama mbele yako tena. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Baraka Waya, na leo niko na wewe katika kipindi hiki ambacho namwamini Mungu atakwenda kutudumia kwa namna tofauti, na kama ambavyo nilikuwa nimesema, moja kwa moja nitaenda katika kipindi ambacho leo tunaanza cha kwanza kabisa katika season hii. Tutakuwa tukizungumza na viongozi wa ibada, viongozi wa ibada, viongozi wa kusifu na kuabudu, Praise and worship leaders. Na ninaamini nikiwa naongea na viongozi wa ibada ninazungumza na watu ambao tayari kwa namna moja ama nyingine wana ufahamu, wana kitu wanafahamu. Kwa hiyo tutakuwa tunajengana, sio kwamba mimi nimesimama mbele yako ninafahamu vyote, lakini kile ambacho Mungu amenipatia ninasaidia kukujenga wewe, ninasaidia kujijenga mwenyewe, ili mwili wa Kristo ujengwe, ili kanisa liimarishwe, kwa sababu ni shauku yetu sisi kama Gathering of Worshipers huku makanisani tukiwepo tu tunamsifu Mungu katika ubora, tunamsifu Mungu katika namna sahihi anayostahili, lakini pia katika uelewa sahihi. Sasa hii itatusaidia sisi viongozi wa ibada ili kumuelewa huyu Mungu ambaye tunamwabudu, kumuelewa huyu Mungu ambaye tunamsifu, ambaye tunawaongozaga watu kuwapeleka katika uwepo wa Mungu. Kwa sababu mara nyingine huwezi ukawaongoza watu kuwapeleka sehemu ambapo wewe hauelewi chochote, unawapeleka wapi? Hauelewi wakienda huko wanatokaje, hauelewi ibada ni kwa ajili ya nani, hauelewi mnufaika wa ibada ni nani. Amina jamani. Kwa hiyo ninaanza moja kwa moja somo la leo kwa kukufikirisha, kwa kuongea pointi ambazo zitakuwa ni kwako ni pointi za kukutafakarisha. Msingi wa ibada ni Roho Mtakatifu. Ibada msingi wake ni Roho Mtakatifu, na sijazungumzia ibada ni nini, lakini msingi wa ibada ni Roho Mtakatifu. Ibada yoyote ambayo haina madhihirisho wala nguvu za Roho Mtakatifu ni chochote kile ambacho unaweza ukaita, lakini sio ibada actually, lakini msingi wake ni Roho Mtakatifu. Na sababu ya ibada ni mimi mwenyewe, kwa sababu sisi tunavyokutana kwenye ibada, ambaye ni mnufaika wa ibada sio Mungu. Mungu hanufaiki na ibada, ni sisi tunanufaika. Kwa sababu pale tunapokutana kwenye ibada, kama ambavyo Biblia inasema msiache kukutanika kama ilivyo desturi ya waaminio, tunavokutanika sisi ndio tunajengwa, sisi ndio tunaimarishwa, sisi ndio tunaponywa, sisi ndio tunauishwa, sisi ndio tunapelekwa hatua nyingine. Kwa hiyo mimi ndio mnufaika na wewe ni mnufaika wa ibada. Amina jamani. Na ibada ni maisha yako ya kila siku. Sasa ndio tunaingia kwenye ibada ni nini. Swali lingeulizwa, ibada ni nini? Ibada ni maisha yako ya kila siku, vile unavyoishi na watu, watu wanavyokutreat, unavyowatreat, unavyowachukulia, unavyo interact na jamii, ile ndiyo ibada. Kinachofanyika Jumapili kanisani ni matokeo ya Jumatatu hadi Jumamosi. Maisha yangu nimeishije Jumatatu hadi Jumamosi? Namna ninachokipeleka pale kanisani ni kile ambacho nimekichota Jumatatu hadi Jumamosi, the whole week, wiki nzima. Ni kitu gani nimekipata? Ni kitu gani kimeniujaa moyo wangu? Ni kitu gani nimekitoa? Ni kitu gani nimepokea? Ni kitu gani ninaachilia? Ndicho ninachoenda nacho Jumapili kwenye ibada kusimama madhabahuni. Sasa ninachoachilia ni ibada inayotoka ndani yangu. Sasa ni pia ukumbuke siku ya leo ni siku tu ya kutafakari. Uone, je, umebeba nini ndani yako? Je, umebeba nini? Ni tofauti sana na vile tunavyofikiriaga. Kwa sababu siku zote tumekuwa tukijua ibada, tukisema praise and worship kwamba tuna ibada ya kusifu na kuabudu. Yaani tunazaniaga ni yani ibada imejengwa katika uimbaji. Lakini leo nitakupa kitu kimoja cha ajabu sana. Ibada haihusiani kabisa na nyimbo tunazoimba. Yaani ibada na nyimbo sio kwamba tukiimba hatumpi Mungu ibada. No, lakini kwenye Biblia ilipotajwa ibada hazikutajwa nyimbo, hayakutajwa mavinanda, hakutajwa gita, hazikutajwa strings, haikutajwa sauti zilizopangiliwa. Na wanathiolojia watakubaliana na mimi. Wanathiolojia wanasema kitu cha kwanza kilichoandikwa katika context ya kitu unachojifunza, kile cha kwanza kilichoandikwa mwanzoni kabisa kwenye Biblia ndicho kimebeba msingi wa uelewa wa ufahamu sahihi wa hicho kitu unachokizungumzia. Sehemu ya kwanza katika Biblia, kama nilivyosema awali, kuwa wanathiolojia wamekuwa wakisema ile Nani, yani context ya kitu ambacho unajifunza. Ukikuta kimeandikwa mara ya kwanza ndio kimebeba msingi wa utaenda vitabu vyote utakutana na hivyo. Sasa kwa mara ya kwanza katika Biblia tunakutana na ibada ni katika Mwanzo sura ya 22 mstari wa 5. Naomba nikusomee. Ibrahim, na msomaji mzuri wa Biblia anafahamu hii story, ukisoma mwenyewe ni wakati Ibrahim amemchukua mwanae Isaka, amechukua na wale vijakazi wale watu wake, wameenda mlimani ili akamtoe kama sadaka Isaka. Mstari wa 5 unasema, Ibrahim akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapo pamoja na punda, na mimi na kijana wangu tutakwenda kule tukaabudu na tukuarudia. Wanaenda yeye na Isaka kuabudu. Sasa ukumbuke wewe unafahamu, msomaji mzuri wa Biblia, walivyokuwa wanaenda, walikuwa wanaenda kufanya nini? Alikuwa ameambiwa aende akamtoe sadaka Isaka, lakini yeye anasema tunaenda kuabudu. Lakini ibada inayoonekana hapa ni ibada ambayo inaenda kufanyika kule ni ya matoleo ya kumtoa kama dhabihu Isaka. Kwa hapa haizungumzwi kwamba tutaenda tutapiga miziki, tutaenda tutaarrange sauti. Ndio point yangu ilikuwa mwanzoni kwamba ibada inavyozungumzwa katika Biblia, context ya kwanza ya ibada ilikuwa haihusiani kabisa na music. Yaani haihusiani kabisa na music. Sasa nikupitishe kwenye vifungu vingine kadhaa. Lakini pia msomaji mzuri wa Biblia Yohana 4:21 hadi 23, unafahamu story ya Yesu na yule mwanamke Msamaria. Anasema mwanamke anaongea na Yesu, mazungumzo yake na Yesu kwamba mlikuwa mnaabudu katika milima ile, hamtaabudu katika milima ile. Anasema saa inakuja ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Maana Baba anawatafuta watu kama hao ili wafanyaje? Wamuabudu. Yule mwanamke alisemaje? Alikimbia kwao akasema, nimekutana na mtu ambaye anayasema wazi wazi mambo ya kwangu, mambo ya habari yangu. Akasema nimekutana na mtu ambaye anapiga kodi nyingi wazi wazi. Nimekutana na mtu ambaye anachapa mziki, anaimba skeli waziwazi. Lakini ukumbuke sisemi hapa nikimaanisha kwamba mziki haufai, lakini ninajenga msingi mzuri kwa sisi viongozi wa ibada. Kwa cha kwanza kinavyozungumzwa, ambapo ilikuwa ikitajwa ibada, ilikuwa haitajwi moja kwa moja uimbaji. Ulikuwa hautaji uimbaji, ilikuwa inatajwa mahusiano ya wewe na Mungu, kumjua wewe Mungu zaidi. Tusome tena mstari mwingine ambao utatupa tena ufahamu mzuri zaidi kuhusu ibada. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Kwa haraka haraka nakupitisha, alafu nirudi kwenye pointi yangu. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza tena, hiki ni kitabu kinazungumza ibada yenye maana. Anasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu. Ukumbuke nimesema wanatheolojia wanasema lile neno la kwanza la ibada lililosemwa kule ndio linajenga msingi mzuri. Ibada ya kule ya kwanza ilihusisha matoleo, ilihusisha dhabihu. Hapa anasema Paulo kwa Warumi, basi ndugu zangu, Warumi 12:1, na wasii kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, naye hakumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ibada yenye maana ni kuutoa mwili wako. Unautoaje mwili? Utumishi wako. Utumishi wako, kujitoa, commitment yako katika ufalme na kazi ya Mungu. Ndicho kitu ambacho Paulo tena anaita kama ibada yenye maana. Lakini Yesu alikuwa anaongea na mwanamke Msamaria, ameongea, anamwambia hamtamwabudu Mungu katika milima ile wala kule sasa, kwa sababu saa inakuja true worshipers watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunafahamu sisi viongozi wa ibada tunafahamu roho ni nini. Roho ni Roho Mtakatifu. Nilisema mwanzoni msingi wa ibada ni Roho Mtakatifu, kweli ni neno la Mungu. Kwa hiyo huyu muabudu anakuwa amezamishwa katika roho, amezamishwa katika kweli, imejaa ndani yake. Haihusiki kabisa na sauti anazoimba. Simaanishi tusifanye mazoezi, simaanishi tusiwe na waimbaji wazuri, simaanishi tusiwe na wanamuziki bora. Huko tutakuja kuongea katika episode zijazo, lakini leo tunajenga msingi wetu wa kwanza. Ndio maana tukiwa tunaimba, yani kutafakarisha kitu kimoja, tukiwa tunaimba kanisani tunasemaga sasa tufanye tuimbe nyimbo. Kuna nyimbo tunaziitaga nyimbo za kuabudu, au unasema nyimbo, kwa lugha nyingine unasemaga nyimbo za ibada. Hatusemagi tuimbe ibada, ila ni nyimbo za kuabudu. Ni nyimbo za kuabudu. Kinachosababisha kuwa zile nyimbo ziwe za kuabudu sio pigo, kwa sababu limepunguzwa sana, tempo iko chini.
Ni yule muimbaji ndani yake kuna nini. Ndio maana Paulo na Sila waliimba, milango ya gereza ilianguka. Sio kwamba jamaa walikuwa wanaimba sana kuliko waimbaji tulionao kipindi hiki. Yaani Paulo kiukweli mimi nikwambie, simfahamu Paulo, lakini kwa jinsi ninavyomsoma sioni kama anagusa hata robo ya Michael Jackson kwenye swala la kuimba. Yaani waweke hapa. Sasa kilichosababisha milango ya gereza ni katika kumsifu Mungu ile kinacho ambacho kimeubeba moyo wa Paulo. Kweli roho. Hizi nyimbo tunazoimba sio kwamba zenyewe ndani yake ndio zinaabudu au zenyewe ndani yake. Na tumejifunza kitu kimoja sasa hizi nadhani watu wanafahamu na ni vizuri sana tukumbushane. Nyimbo za slow sio nyimbo za kuabudu, wala nyimbo za faster sio nyimbo za kusifu. Sasa ili angalau watu walianza kuelewa wakasema, kinachosababisha nyimbo ziwe za kuabudu au za kusifu ni ujumbe ulioko. Unaweza ukauimba ujumbe ambao ndani yake unakuabudu au ndani yake unasifu, na ukaimba tu ukawa ni kama umetuburudisha, ni kama show fulani, ni stage wanamuziki, kama show yoyote huko unayojua. Lakini ameimba mtu wa gospel. Ila hii show, ndio maana makanisani mara nyingine tumekuwa tukienda tunafanya ibada, yes, lakini tunafanya uimbaji ni kama uburudishaji, lakini kwa jina la ibada. Tunaburudisha katika jina la ibada. Kwa hiyo inaonekana imefanyika ibada, lakini watu tu wamefurahi, watu wameburudika, watu wamewasifia kwamba Baraka mmeimba vizuri, mmepiga vizuri, hongereni, step zimechezwa vizuri. Lakini kinachosababisha iwe ibada ya kweli ni msingi wa kwanza. Ni huyu mtu ambaye ameutoa mwili wake kama dhabihu. Ni huyu mtu ambaye ameelewa Yesu alichokuwa anaongea na mwanamke Msamaria. Ni mtu yule ambaye ameelewa context ya Ibrahim na mtoto wake. Ibrahim anaenda kumtoa mwanae, anawaambia watu tunaenda kwenye ibada. Kawaida tumezoea ibada ni sehemu ambayo tunatoka tumefurahi, ni sehemu ambayo tumegangwa moyo. Lakini kwa Ibrahim ilikuwaje? Ilikuwa ni ibada, ilikuwa ni kitu cha maumivu kabisa, kwa sababu anaenda, amepewa agizo akamtoe mwanae wa pekee. Yaani alikuwa anaenda kwenye machozi, anaenda sehemu ambayo akitoka angefanikiwa kukifanya alichokiendea, anatoka ndani yake amejaa simanzi kwa sababu ametoa ile ambayo ndio thamani yake. Sasa tunajifunza nini kwenye ibada ya kweli? Yaani nje ya kitu kinaitwa utii, nje ya kitu kinaitwa dhabihu, hakuna ibada. Ibada imejengwa na utii na dhabihu. Msingi mkuu wa ibada, yani kinachosababisha ili iwe ibada ni utii na dhabihu, kwa sababu hapa tunakutana na maagizo ya Mungu. Hapa tunakutana na maagizo ya Mungu. Tunachoyafanya sisi ni kutii, na ukitii sehemu nyingine unatakiwa usacrifice. Ndio anasema usacrifice mwili wako, ujitoe mwili wako kama dhabihu. Imagine Ibrahimu anaambiwa amtoe mwanae wa pekee. Wewe kitu gani ambacho kwako ni kitu cha thamani sana unachotakiwa ukitoe? Hiyo ndio dhabihu, ndio ibada kweli. Wala kitu cha thamani sio fedha. Kitu cha thamani wakati mwingine ni wakati wako, utumishi wako katika nyumba ya Mungu. Wakati unaweza ukasacrifice mambo mengine ya muhimu ambayo yangekusababishia wewe katika maisha ya kawaida huku ubenefit. Una sacrifice kwa ajili ya Mungu. Ile ndio ibada. Sasa kwetu sisi viongozi wa ibada, tutasacrifice muda wetu, tutakuwa na commitment, then tumfahamu huyu Mungu tunayemwabudu. Tunaenda kuwaongoza watu katika kitu ambacho tunakifahamu. Sisi viongozi wa ibada tukumbuke, tunachokipeleka Jumapili ni kile ambacho tumetoka nacho wiki nzima. Sasa kumbuka wewe wiki nzima umetoka na nini? Wiki nzima ulipokutana na fulani akakukwaza. Wiki nzima ulipomuona mwenzako anaenda hatua moja mbele ukamuonea wivu. Wiki nzima ambapo ulimuwazia mwingine mabaya. Wiki nzima ambapo uligombana na mtu na ukamtolea lugha kama sio muamini. Wiki nzima ambapo ulikifanya kitu ambacho unaona kama ungekuwa unajitathmini mwenyewe unasema ila hapa Kristo hayuko ndani yangu. Watu wanaishiga kusema utu wa kale uliinuka. Hiki kitu ambacho umekaa nacho, ile ndio ibada. Kwa unachotupelekea hapa Jumapili. Actually sisi Jumapili kinachosababisha nguvu za Mungu ziwepo ni kwa sababu sisi ni wanufaika. Yaani yale yote ambayo nimeyabeba wiki nzima, sasa unufaikaji wake ndio matokeo yake yanatoka Jumapili. Naitumia Jumapili kwa sababu ndio siku sisi huku wengi tunakutana kanisani. Kwa nini naitumia Jumapili? Kwa ibada msingi wake wa kweli Msingi wake wa kweli, kitu ambacho kinabeba ibada ni utii na dhabihu. Na dhabihu hii sio tu fedha, sio mali zangu, ni hata muda wangu, ni hata kuacha wakati mwingine vile vitu ambavyo vinakuwa viko katika comfort zone yangu, ili niwe na wakati mzuri na Mungu, ili nijitengeneze, nijiweke wakfu kwa ajili ya kwenda kuwahudumia wengine. Ndio ambapo tumesema mwanzoni, tusiseme tu kwamba Mungu hatutaki kwenda ambako kuwapeleka watu ambako hatujaenda. Baba, tunaomba uwepo wako utembee nasi. Baba, tunaomba nguvu zako zitembee nasi. I'm telling you, maombi ni muhimu sana. Na maombi yanastahili na yanafaa sana. Lakini kinachofaa zaidi, hii amesema Baraka, ni utii na dhabihu. Utii na dhabihu. Hata tungekuwa tunaweza kuomba namna gani, kama ndani yetu hatuna utii kufata instructions za Mungu, kama ndani yetu hatuwezi kusacrifice mambo yetu kwa ajili ya mambo ya Mungu yawe mbele, hatuwezi kuacha zile comfort zetu zone zote ambazo tunaziona hizi ndio waga zinatupa sisi aweni, starehe, relief kwa ajili ya Mungu, hapo hatuna ibada, ndugu yangu. Hivyo ni vitu muhimu. Ninajenga msingi kwa huyu kiongozi wa ibada. Sasa kutoka hapa tunampata kiongozi wa ibada ambaye msingi wake, yani huyu hatujaanza kuzungumza kwenye professionalism, hatujaanza kugusa kabisa kwenye skills, hatujaenda huko kabisa ambako ni kwa muhimu na kwenye tutataja kwa namna yake. We are talking about yeye, relationship ya kwake yeye na Mungu. Tumebakia katika yeye, mahusiano yake yeye kuzama, kama ambavyo alisema Yohana Mbatizaji wakati wanafunzi wake wanakuja wanamuuliza, wanasema huyu ndiye ambaye ulikuwa unamtaja, mbona watu wote wanamfuata yeye? Mbona hata wanafunzi wako wote wanaondoka wanamfuata yeye? Akasema mimi nilitaja habari zake na yeye amefika ili yeye azidi sana, mimi nipungue. Hapa ndipo wimbo hata wa ndugu yetu mtumishi wa Mungu Boazi ulipatikana, mimi nipungue wewe uongezeke. Ilikuwa ni muktadha wa Yohana kwamba anasema ilikuwa mimi nitangulize, ilikuwa mimi nimtangulize Yesu aonekane yeye sasa, mimi nimtangulize. Ndio maana anasema tazama mwana-kondoo achukuaye dhambi ya ulimwengu, ili sasa mimi nipungue Yohana, nisionekane mimi Yohana, yeye Yesu aongezeke. Kwa sasa hata sisi worship leaders ni ile akili yetu, ufahamu wetu, ile sasa sifa yetu ipungue, Kristo aongezeke. Ndio maana kuna ajenda nzuri, unaona kama watu wanasema kiutani, lakini ni kitu cha maana sana. Mfanye Yesu awe maarufu. Haimaanishi Yesu sio maarufu. Yaani katika kile unachokifanya wewe, hakikisha sifa anaipata yeye, utukufu ni kwake. Yaani mimi ninachokifanya ni kwa ajili ya kumuinua na kumtukuza yeye. Kwa tuna ajenda moja ya kumfanya Yesu azidi kuwa juu. Yaani ajenda ni Yesu, ufalme wa Yesu, ufalme wa Mungu uinuliwe, ufalme wa Mungu, Mungu azidi kuinuliwa zaidi. Huyu ndio muabudu, ndio akisimama kuongoza ibada, akisema nyosha mkono wako juu, unahisi nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Sio kwa sababu yeye tu aliomba sana, ila ni kwa sababu maisha yake yamejengwa katika msingi wa ibada. Kwa Biblia ilivyokuwa inazungumza ibada, ilikuwa haihusishi moja kwa moja uimbaji. Muimbaji ni mnufaika wa ibada. Wale ambao tunawaongoza katika kuimba na wao ni wanufaika wa ibada. Kwa kabla ya uimbaji wetu uwe mzuri, kabla ya arrangement skills zikae vizuri, kwa sababu tunaweza tukawa na skills nzuri lakini tukawa entertainers. Tunaweza tukawa na uwezo mkubwa tukawa waburudishaji. Haikatazwi na ninasisitiza tuwe na huo ubora wa kutosha, lakini tutakuwa entertainers. Ni ombi langu na ni Mungu anachokitaka sisi tujenge katika msingi sahihi wa ibada. Kwa vitu muhimu sana vya mimi praise leader, mimi worship leader, wewe kiongozi wa ibada mwenzangu kufahamu ni hivi. Vitu vya muhimu sana kufahamu wewe kiongozi wa ibada, vitu ambavyo ni vitakujenga sana ni kufahamu kuwa kitu namba moja, ni lazima mimi nipungue sana, mimi nishuke, yeye ainuke sana. Ni lazima mimi nizamishwe katika neno, nizamishwe katika kweli na roho. Lakini ni lazima ibada msingi wake uwe ni Roho Mtakatifu. Lakini ni ibada inajengwa. Tumeshajifunza, najua wengi mnafahamu kwamba ibada, tunasemaga kabisa ibada ni mtindo wa maisha. Tusiishie kwamba tu ni mtindo wa maisha. Ibada Ni maisha yako yote unayoyaishi. Yaani leo wewe ulipo hapa ndio ibada. Sasa jiangalie kinachoujaza. Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho kilichoujaza moyo wake. Je, ibada imejaa moyoni mwako? Kama sio ibada imejaa moyoni mwako, ukishika maiki sisi hatutasikia ibada, kwa sababu mara nyingine watu wanasemaga nimekuja sijakutana na Mungu, wana praise hawa wa nani. Mara nyingine hata sio sisi wana praise, mara nyingine ni huyo huyo mtu, kwa sababu na yeye ndani mwake umejaa chuki, umejaa nini, mambo ya ajabu ajabu yamejaa, sijui fitina yamejaa, uongo, sijui imejaa nini. Ndio hicho kitu kilichomjaa. Sasa akija wivu umemjaa, mambo yote mabaya yamemjaa. Akija kanisani hawezi kuconnect kwa sababu ipo kibanzi, kipo boriti ambalo linamtoa yeye kumfikisha moja kwa moja katika uwepo wa Mungu. Lakini sasa mbaya zaidi, haya mambo yakiwepo sisi kwetu viongozi wa ibada. Kwa kiongozi wa ibada ni lazima tujengwe katika msingi wa kumjua Mungu. Tujenge katika msingi wa Mungu kujaa kwa wingi ndani yetu. Tujenge katika msingi wa neno. Tujenge katika msingi wa Roho Mtakatifu, lakini tukiwa tumebase kwenye maombi, prayers. Ninadhani hapa nimejenga msingi mzuri. Sasa episode itakayofuata tutakuja kuongea kitu kingine. Huyu kiongozi wa ibada ambaye sasa amejengwa katika msingi, na nadhani sasa umeanza kuelewa. Nimegusa kwa haraka haraka kwa sababu ya muda. Umeanza sasa kuelewa kwamba kumbe Biblia ilivyokuwa inazungumza ibada ilikuwa inazungumza kabisa mambo ya uimbaji. Na nitakukumbusha tena, wewe kwa wakati wako kasome tena, kwa wakati wako kasome tena Mwanzo sura ya 22 mstari wa 5, ndio for the first time katika Biblia ibada inatajwa. Lakini kasome Yohana 4:21 hadi 23, na kasome Warumi 12:1, na viko vitabu vingine vingi. Inapozungumzwa ibada ilikuwa haizungumzwi uimbaji. Uimbaji ni matokeo ya ibada. Uimbaji ni matokeo. Sijui ningesemaje. Ni sawa sawa chakula tutakachokula ni ugali. Lakini katika ugali tutakuwa tuna maji ya kunywa, tutakuwa tuna juisi, kuna kachumbari, sijui nini. Sasa hii kachumbari ambayo hata isingekuwepo, chakula kipo ambacho ni ugali. Hii kachumbari ndio uimbaji. Sasa ibada yenyewe ndio huo ugali, ndio kumjua Mungu, ndio huku ambako nimekupitisha huku ambako ndio experience ya Ibrahim, experience anayotuletea John kwenye Yohana 4:21, ya Mtume Paulo anapozungumza na Warumi kwenye Warumi 12, anasema ibada. Tena Paulo akaenda vizuri sana akasema ibada yenye maana. Ibada yenye maana ni kuutoa mwili. Kwa hakuna ibada, hakuna utii wala dhabihu. Hakuna utii wala dhabihu, hakuna ibada. Kinachofanyika, hata tungetoa kamasi, tungegaragara vipi, ni mbwembwe tu, ni mbwembwe tu, ni mbwembwe tu. Kinachosababisha iwe ibada, cha kwanza ni utii na dhabihu. Ninaamini hapo tumegusa vitu vyote ambavyo vilikuwa vya msingi ambavyo vinatusaidia kufahamu kuhusu ibada. Mungu akubariki. Wakati mwingine tutaendelea. Sasa hivi tutakuwa na hizi series za ibada, tutaenda kuzungumzia upande wa professionalism, nini vinahitajika. Tutagusa hadi vitu vya kiufundi ambavyo vingine waga tunafundisha madarasani. Nia yetu ni kuona tuna kile ambacho Mungu ametupa tuna share na watu wengi zaidi, lakini ili kisaidie mwili wa Kristo. Wakati mwingine nitakuwepo mimi, wakati mwingine tutaalika watumishi wengine watasimama katika platform hii ya kwetu. Mungu akubariki sana.